Serikali imekosolewa pakubwa kwa kuvamia maboma ya baadhi ya Wakenya na kuwatia nguvuni watu wanaoandaa mivinyo ya kienyeji kama mnazi na busaa. Gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kwamba kinywaji cha mnazi si haramu wala hakina sumu yoyote kwa mtu wa serikali inafaa kuheshimu vinywaji hivyo. Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametisha kuwafuta kazi makamishna wa kaunti watakaozembea kwenye oparesheni dhidi ya pombe haramu. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo ametumia fursa hiyo kurejelea maagizo yake ya siku chache zilizopita, huku akiwapa notisi viongozi wakiwemo makamishna wa kaunti na makamanda wa polisi ambao watashindwa kupambana na ulevi. Kenyatta ametishia kuwafuta kazi maafisa wote watakaokiuka agizo lake la wiki jana la kupambana na pombe haramu.
Pombe ikipatikana hiyo haramu, county commissioner ndio atajibu. Kama hawezi kujibu, yeye ako nyumbani, tutafute Mkenya mwingine wa kufanya kazi. Kama ni county commander wa polisi, yeye ndio atajibu.
Wakenya wametakiwa kuwa mstari wa mbele kutoa habari kuhusu viongozi wanaowaficha wale wanaoendesha biashara za pombe duni.
Wale wengine ambao wanafanya kazi hii, mnajua ni wakina nani? Machifu wako huko, ma assistant chief wako huko, wengine bani za magirlfriend ya polisi, mnajua hivyo.
Viongozi hao wametakiwa wahakikishe kuwa viongozi walioko chini yao wanafanya kazi hiyo barabara.
County commissioner achukue hatua, pesa ya kazi yake iende, asukume DP kwanza aende. Unaelewana? DP asukume DO, DO asukume chief, chief asukume assistant chief, assistant chief asukume yule mtu haramu kule chini. Si dunia ni namna hiyo?
Rais alizungumza wakati msako dhidi ya pombe haramu ukiendelea mjini Eldoret, ambapo pombe ya thamani ya mamilioni ya pesa iliharibiwa katika bohari moja mjini humo. Huku vita dhidi ya pombe haramu vikishika kasi katika maeneo mengi katika eneo la Kilifi, gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi ametishia kuwasilisha kesi mahakamani kupinga operesheni inayofanywa dhidi ya pombe ya mnazi katika kaunti hiyo.
Ikiwa leo, kesho, Jumapili wachuruzi na wachuuzi wa mnazi wataendelea kuhangaishwa, Jumatatu asubuhi, kwa niaba ya wakazi wa Kilifi, serikali ya kaunti itaingia kotini kupata oda kustopisha wenda wazimu huu.
Kingi amesema mnazi hauko kwenye orodha ya pombe mbaya zilizopigwa marufuku na Rais Kenyatta, lakini waendesha operesheni hizo wakiwemo maafisa serikalini na polisi wamechukua fursa hiyo kuwadhulumu wauzaji na wagema wa mnazi.
Katika ile list hutapata mnazi pale, manake mnazi siyo pombe haramu. Kwa hivyo vita hivi visiwahi kugusa mnazi, manake vikigusa mnazi basi ile agizo la Mheshimiwa Uhuru Kenyatta litakuwa limekeukwa na wale watu.
Wagema na wauzaji wa mnazi walikita kambi katika afisi ya gavana huyo baada ya baadhi yao kutiwa nguvuni na pombe zao kumwagwa. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.